Naam, asante sana mtazamaji, unaendelea kutazama Ukumbi, lakini sasa tunageukia mada nyingine. Mada ya awali ilikuwa inazungumzia masuala ya uchumi na matarajio ya wananchi mwaka 2025, lakini kwa sasa hivi tunabadilisha mada, tuzungumzie changamoto, kisunzi kilichoko katika elimu ya juu. Hapa studioni tumebahatika basi kuwa naye Daktari Kimani Gichuhi ambaye ni mhadhiri ama ukisema dean wa ninino masuala ya biashara katika chuo kikuu cha Nazarene.
Masomo ya biashara.
Asante sana. Okay. Mimi nitamtumia neno mhadhiri kwa leo, nafikiri utanikubalia nifanye hivyo.
Sawa tu, hakuna neno.
Asante sana. Pia tuko naye mwalimu wetu Tomkin Baraza, nafikiri karibu atatufungulia shule hapa manake tumekuwa naye muda.
Hapa ni nyumbani.
Na tuko naye Bwana Martin Chomba, ataka atupe mawili matatu tu kuhusiana na masuala ya elimu. Nafikiri nianze na Bwana Tomkin, alafu nikufuate wewe daktari, kwa sababu kwa sasa hivi tunazungumzia mfumo uliobadilika wa elimu na sijui kama ni mfumo ambao umezingatia masomo ya juu.
Naam. Naam.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu bado kuna changamoto kuhusiana na wale wanaotoka gredi ya 7 kuelekea gredi ya 8 kuelekea gredi ya 9 na kutoka hapo kuingia sekondari na kufanya miaka 3 kukamilisha na hatimaye kuingia katika vyuo vikuu ambapo pia ni miaka 3 ya kukamilisha.
Naam.
Sasa nataka tufahamu huu mtaala umezingatia masuala ya elimu ya juu ama bado kuna changamoto na kuna mapengo ambayo yanastahili kujazwa, hasa unapozingatia kuna kitu kwa kimombo inaitwa pathways katika mtaala huu.
Nashukuru sana Bwana Nimrod kwa kunialika studioni. Ukiona huu mfumo au mtaala wa umilisi wa CBC ndio upo na umefika hatua fulani. Kwa sasa unaona imefika grade ya 9. Hapo ni junior school. Sasa wakitoka junior school watafanya mtihani wao mwezi wa 11, kisha mwakani au mwaka ujao waweze kujiunga na shule za upili, yani senior school. Lakini tumekuwa na changamoto nyingi sana.
Na pale katika senior school ni miaka mingapi?
Naam, miaka 3. Lakini ulipoanza walisema kwamba huu mfumo hautakuwa ni wa mitihani, utakuwa ni student or learner centered, pale ambapo yale mambo ambayo mwanafunzi atajifanyia ndiyo yatakuwa na alama nyingi sana. Tukaja tukawa na mtihani ukaanzishwa ule wa grade ya 6, KPSEA, tukatarajia kwamba alama nyingi zingetoka kwa kazi ambayo wanafunzi wanafanya darasani, lakini tukaja kuwa na mtihani ambapo wanafunzi wanafanya tu wote, ule wa kitaifa unasahihishwa kwa kutumia tarakilishi huku Nairobi ama katika baraza la mitihani. Kwa hivyo watu wakaona kwamba hakuna tofauti sana na KCPE, manake hapo pia walikuwa wanafanya hivyo alafu na kuja kusahihishwa. Pia kuna mitihani ambayo inafanywa grade ya 7, ya 8, alafu kisha mwaka huu, mwishoni mwaka huu mwezi wa Oktoba Novemba wataweza kufanya mtihani wa grade ya 9 ambao utaamua ni pathway gani ambapo wataenda, kama ni arts ama social mtihani.
Sasa ni mtihani ambao unafanya maamuzi ama mwanafunzi anafanya uamuzi ama mzazi ama mwalimu kwa mwanafunzi?
Sasa manake sasa wanasema huo mtihani kama ule wa mwisho huo wa mwisho ambao watafanya grade ya 9 utakuwa na 60%.
KCPE
Alafu watachukua 60% kwa KPSEA, alafu alama 10 kwa ule mtihani ambao wamefanya grade ya 7, kisha alama 10 kwa ule mtihani ambao walifanya grade ya 9 ambayo mwalimu mwenyewe amekuwa akitathmini akiwa kule shuleni. Kwa hivyo unaona kwamba mara nyingi sasa utaegemea upande wa baraza mtihani, si ile mambo ambayo mtoto anafanya shuleni itakuwa ni alama 20 pekee. Kuna wakati ambapo hapo katika taasisi ya ukuzaji wa mtaala tumekuwa na waziri wa elimu pamoja na yule afisa mkuu mtendaji wa baraza mtihani na katibu wa elimu Bwana Daktari Belio Kipsang akisema kwamba uaminifu wa walimu ndio unafanya wanaweka alama nyingi kwa ule mtihani wa ambao utafanywa Novemba wa grade ya 9.
ndio unafaa. Naam.
Lakini tulitarajia kwamba alama nyingi sana ingetokana na yale mambo ambayo mwanafunzi anaendelea kufanya akiwa shuleni. Manake huyu mwanafunzi anaweza fika wakati wa mtihani tuseme kama mwezi wa Novemba awe mgonjwa na afanye ule mtihani asifanye vizuri. Unaona sasa hiyo itaathiri.
Itakuwa imemfunga
Sasa anaweza kuwekwa kwa njia fulani na kumbe pathway fulani na kumbe alistahili kwenda njia nyingine hapo hivyo.
pathway nyingine tofauti. Zuia hapo kidogo. Dr. Gichuhi, katika masuala ya elimu ya juu Ni kwamba lazima tuoanishe masuala haya kwamba mtoto anapotoka kutokea chuo cha chekechea inatarajiwa kwamba hatimaye huenda akapata nafasi akajiunga na chuo kikuu, chuo cha kiufundi, chuo anuai na kadhalika. Sijui kama wakati mabadiliko ya mifumo kama hii inapofanyika, kama mna michango yenu kama wahadhiri, kama wasomi ambao mnaendesha masomo katika vyuo vikuu, ili kuweza kujua yale ambayo mwanafunzi anastahili kuwa nayo yatamsaidia pia katika kuchagua atakavyoingia chuo kikuu, masomo gani atafanya na kadhalika, hasa ukizingatia mtaala huu.
Ni kweli walimu ama wahadhiri wa vyuo vikuu wanastahili kuwa wanachangia katika hii maneno, na tumekuwa tukihusika na Commission of University Education imekuwa ikitutayarisha, imeanza matayarisho kwa sababu
Na haijalishi kama ni chuo cha kibinafsi au chuo cha umma,
haijalishi, kwa sababu Commission of University Education huwa inaangalia vyuo vyote vya Kenya, bora zikuwe ni vyuo ambazo zimeidhinishwa hapa Kenya.
vimeidhinishwa.
Kwa hivyo tumekuwa tukijitayarisha, tunajua mwaka wa 2029 tunategemea wanafunzi wa kutoka hii mtaala mpya wa CBC. Na kama sisi vile tulianza kama chuo kikuu cha Africa Nazarene University, miaka mbili imepita tumeanza hii mtaala mpya. Tulisema tutaanza, hatutangojea, tutaanza na mapema. Kwa hivyo tumekuwa tukiembrace hii mtaala mpya, tunafundisha wanafunzi na unajua zamani watu walikuwa na ukiangalia mtaala mpya, continuous evaluation inachukua evaluation kubwa kuliko mtihani wa mwisho. Miaka iliyopita university imekuwa ikichukua 70% mtihani wa mwisho na 30% ni continuous. Lakini siku hizi tumeanza kuongezea continuous evaluation. Sasa hii tumefika alama 50, alama 50. Alama 50 ni hii continuous, alama 50 ni mtihani wa mwisho. Kwa hivyo tumeanza kujitayarisha na tumeanza kuweka mikakati thabiti tukijua mwaka wa 2029 hao wanafunzi watakuwa wameingia vyuo vikuu.
Hii inamaanisha nini katika maandalizi hasa kwa wahadhiri? Inamaanisha pia kutupia macho baadhi ya mitaala hii ama mtaala huu, kuangalia, kuupekua na kudondoa sehemu ambazo pengine mnahisi kwamba zinastahili kufanyiwa mabadiliko. Maanake tukiangazia mtaala huu mzima ni kwamba bado kuna changamoto za hapa na pale. Sijui kama mnaziona, kwa mfano katika hata masuala ya uchapishaji vitabu, katika masuala ya kuwa na walimu wa kutosha kufundisha mtoto aweze kuhitimu mpaka kiwango fulani.
Mtaala unapoanza, mtaala mpya wa elimu unapoanza, shida haikuangi ni mtaala wenyewe, ni implementation. Na hapo ukiangalia mambo mingi ambayo yanaenda unakuta haifanyiki wakati ufaao, ni kwa sababu rasilimali za kutosha hazijatengwa, hazijawekwa. Serikali haipeani faida ya kutosha wakati unaofaa. Kama serikali ingekuwa imetayarisha walimu wakati unaofaa, imekuwa imejenga madarasa ama wanajipanga kutosha mapema. Kama ni vitabu, tunajua wanafunzi wanaingia kidato cha 9. Next year tunajua ni kidato cha 10. Mnajitayarisha na mapema. Lakini serikali ndio imekuwa haipeani na pesa wakati ufaao. Na labda hiyo ndio tunastahili kutilia mkazo. Serikali tuihimize ipeane pesa wakati wa kutosha, na ipee walimu nafasi ya kutosha na kujitayarisha mapema. Ndio wakati unapofika wakuwa wamejitayarisha na wanajua ni nini wanastahili kufanya.
Nitakuja kwako baadaye daktari, tuweze kuzungumzia hizi pathways ambazo zimetengezwa ama zimetengwa kwa ajili ya wanafunzi ambao wanafanya mtaala huu mpya, kwa sababu kuna pathway ambayo inaitwa STEM ambayo inazungumzia masuala masomo ya sayansi, teknolojia na kadhalika. Kuna pathway ambayo inazungumzia lugha na social sciences, halafu kuna pathway ambayo inazungumzia sanaa na michezo.
Social sciences na arts and sports.
Vyuo vimejiandaa kwa wanafunzi hawa ama kutakuwa na mchanganyiko kidogo? Bwana Chomba, nafikiri swala hili si geni kwako kwa sababu najua umesomesha watoto na pia uko katika hali ya kuweza kung'amua zaidi karia mtu anayostahili kwenda. Manake miaka ya nyuma ilikuwa rahisi pengine mtu kusema nataka kuwa mfanyi biashara kama babangu, mwingine nataka kuwa pengine nataka kuwa wakili kama mamangu ama kitu kama hicho. Kitu gani unaona ni tofauti katika elimu ya sasa ambayo inamstahili basi mwanafunzi hata kama hatafanya maamuzi yake mwenyewe awe na mtaalamu wa kumsaidia katika kuchagua masomo ambayo anaweza kufanya katika elimu ya juu ili iwe rahisi kupata kazi? Tumezungumzia ukosefu wa kazi katika mada yetu ya kwanza.
Asante sana Bwana Nimrod. Katika kazi zangu zingine, mojawapo ya passion zangu ni young people. Kwa sababu nimekuwa na nikajua kwamba kuna kitu huwa tunasema experience is the best teacher, but the truth, mi huambia watu kwamba experience is not the best teacher, is a harsh teacher. Kama unaweza kuwa umekuwa mentored early, unaweza avoid a lot of pitfalls zenye wengine tulipitia. Wakati sisi tulikuwa tunakuwa na tulikuwa tunaambiwa soma, soma utapata kazi nzuri. Hakukuwa, kwa sababu economy ama uchumi huko umepanuka, akina babu zetu walikuwa tu ukifika darasa la 4, darasa la 8, haijalishi ni kazi gani, bora tu unajua kuandika na kusoma na kuandika, unapata kazi.
Kupata kazi.
Lakini jinsi uchumi
Na ikumbuke wakati huo pia idadi ya watu ilikuwa si kama sasa.
ilikuwa finyu, na saizi uchumi jinsi uchumi unavyozidi kupanuka ndivyo unapata ile tunaita specialization in the job market. Unapata kwamba si kusoma tu. Wakati nafanya mentorship huwa niko na kikundi cha vijana, najaribu kufanya mentorship kuwaonyesha pita hivi pita pale. Ikafika mahali nikakuwa na shauku kubwa moyoni kwamba tunaweza fanya nini tukasaidia vijana, na nikaanza kujaribu kuangalia vile naweza tengeneza njia ya ku-identify Nimrod, this is your talent, na we talent yako ni hii, na ile kazi unaweza fanya ni hii, na tunaweza washikanisha aje. Katika kutafuta hiyo njia nikafanya research, nikaanza kufanya research na nikakuja kupata kwamba ni ukweli kwamba huku nje tunasema tuko na watu wengi sana wa kufanya kazi, lakini specialization ya kazi ni ngumu sana. Hatuna ile tunaweza sema kwamba utapata leo kwa hii gazeti kuna nafasi za kazi na huku nje kuna watu hawana kazi.
Nafasi za kazi watu wanatakiwa
Unapata kwamba our institutions ama taasisi zetu nyingi zinatoa they are churning out watu wa kufanya kazi, lakini hawaja specialize, hawajui kwamba the job needs ile tuko nazo Kenya. Juzi nimekuwa na rafiki yangu, unaona kuna kazi zinaangaliwa tu kwa madharau. Kama kazi zile tulikuwa tunaita plumbing those days na ama mason. Akifanya kazi yake juzi, mjengo fulani alikuwa anajenga, ameniambia amelipa plumber na nikungojea, inabidi angojee plumber ndo kwa sababu hapatikani.
ndio aje,
Amemlipa 600,000 na bado anamngojea miezi miwili amalize kazi mahali yako ndo akuje.
ndio aje.
Ile kazi kitambo watu walikuwa wanaona ni kama si ya maana, unapata ni kazi ya maana sana.
Ndio sasa ina maana.
Kwa hivyo ile shida tuko nayo ni kwamba, na nataka kuhimiza mzazi mwenye ananitazama saa hizi, ni kwamba tusiambie tu mtoto asome, tusipeleke tu mtoto shule. Saa hizi kuna program serikali inatoa hizi za kupeleka watu kazi na huko nchi kama Germany wapi. Nimeanza kuangalia hizo vitu, kuangalia namna gani, nikapata kwamba hata yule anataka kuenda kazi, kwa sababu serikali imesaini ile inaitwa BLA, ile cheti chenye ako nacho lazima kikuwe ni cheti chenye kina kuwa recognized na ministry, wizara huku. Kwa hivyo ukipeleka mtoto college, angalia sana hata ile college unampeleka kama kwamba imesajiliwa, kwa sababu ni wengi sana wazazi wanakopa pesa, anapeleka mtoto shule, yule shule amesoma, kumbe hata cheti chenye inapeana haiwezi fanya huyo mtoto akaenda mahali.
Mwalimu, je, tunatayarisha watoto ambao watakuwa tayari katika majukumu ya kazi nafasi zinapotokea, ama bado kupitia mitaala hii bado tunafanya kunakuwa na changamoto zaidi? Ukiangalia baadhi ya vitabu, ukiangalia baadhi ya masomo ambayo yanatolewa, ni masomo ambayo yanalenga kumfanya mtoto awe tayari kuingia katika ulimwengu wa ajira. Tumefikia hapo ama unaona kwamba tunawapeleka mbio watoto hawa?
Kusema kweli, mfumo huu ni mzuri, lakini namna daktari alivyosema utekelezaji, utapata shule nyingi sana ambazo ni za umma hazina vifaa vya kutosha ambavyo vitawezesha hawa wanafunzi kujifunza vizuri. Hata kwa sasa tukisoma gazeti utaona walimu wakuu wanalalamika kwamba wanatarajia serikali iweze kuwatumia bilioni 48 capitation, na hii miaka mingine iliyopita kuna takriban bilioni 62 serikali haijakuwa inatuma.
Ile capitation.
Kama mwaka uliopita wanafunzi tuseme kama wale wa sekondari wanastahili kila mwanafunzi kulipiwa 22,000, lakini wakalipiwa 15,000. Kwa hivyo ukipata shule nyingi sana ambazo ni za umma, Hawa walimu ambao ni principals, wasimamizi, wanapata ugumu. Sasa inakuwa more of a theory, wanafunzwa mafunzo ya nadharia na ule utekelezaji sasa inakuwa ni shida, ama kama vitu vimechorwa kama vitabuni tu hivi wanajibu hapo hivyo, lakini ikifika wakati wa utekelezaji inakuwa ni tatizo. Natumai kwamba wakitoka gredi ya 9 wajiunge na gredi ya 10 na wapate shule, tuseme kwa mfano shule ambazo zina vifaa vya kutosha, kuna maabara, kuna maktaba. Manake shule za msingi za umma nyingi hazina maabara. Anasoma tu in test tube, anasoma tu in microscope kwa kutumia picha tu, lakini ukimpa tu yenyewe aweze kufanya kazi inakuwa ni tatizo. Utapata upande wa shule za kibinafsi zile ambazo zimejengwa vizuri, wanafunzi wanapata ya masomo vizuri sana. Kwa hivyo sasa utapata kwamba wanafunzi wachache kufika mwisho wa gredi ya 9 ama hata ile gredi ya 12 watakuwa wamepata ule umilisi wa kutosha, lakini wengi watakuwa tu tena wanakariri kinadharia. Na unajua sasa ulimwengu wa sasa, hata nimesikiza mkikuwa kile kitengo cha uchumi
Na biashara.
ni wa teknolojia. Tunastahili tuwafunze hawa wanafunzi wasije baada ya vyuo vikuu au vyuo anuai ama vyuo vya kiufundi wategemee tu kuandikwa na serikali. Wanatakana wabuni wenyewe kazi ama wajiandikishe, alafu itakuwa ni vizuri sana. Lakini sasa ukiona kama wanasoma nadharia watakuwa na ugumu. Lile jambo zuri ambalo serikali ingefanya ni kuhakikisha kwamba inatuma ule mgao ambao umetengewa kila mwanafunzi kwa muda ufaao, ili hao walimu wakuu wa shule zile za junior school na hata senior school wapate vifaa. Manake utapata hata wanafunzi wengi tu anafika grade ya 9 anamaliza ajui test tube nini, na alisoma kwa grade ya 7.
Bila shaka hiyo changamoto unafikiri inakuja kwenu moja kwa moja, kwa nyie ambao ni wasimamizi katika vyuo vikuu, iwe ni chuo kikuu Africa Nazarene, chuo kikuu cha Nairobi, chuo kikuu cha Moi na kadhalika, kwamba mnapata wanafunzi ambao bado hawajahitimu, hawajakamilika kimasomo, na sio kupenda kwao, ni kwa sababu ya mazingira na hali ambao waliosomea.
Naam.
Sasa mnawasaidia wanafunzi hawa namna gani? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, tukiwa tunazungumzia mtaala huu ambao umebadilisha njia za mtazamo wa mwanafunzi kuweza kujua ni kozi gani ambayo anataka kufanya akiingia chuo kikuu. Inawapa changamoto kuiangalia hasa katika hizi pathways tatu ambazo nimezungumzia. Wakati mwanafunzi anasema nataka nihusike na masomo yanayohusiana na sayansi, teknolojia na kadhalika, ama nataka nihusike na somo kuhusiana na lugha, nataka nihusike na somo kuhusiana na sanaa na michezo. Ikija wakati wa ajira, kwa mfano, mtu ambaye ameingia katika sanaa na michezo atakuwa na changamoto siku za usoni kutafuta ajira
Asante Nimrod. Ningetaka kusema wanafunzi huenda wasipate hiyo shida. Ukiangalia kitu moja ambayo inatiliwa mkazo kwa hii masomo mpya, hii mtaala mpya ni kujitegemea, hali ya kujitegemea. Wanafunzi wajue si wakati ule walikuwa lazima ukimaliza upate kazi. Wajue siku hizi ni kujitegemea. Ukiangalia Kenya, ukiangalia na maswali ya ubunifu, ukiangalia mahali tuko saa hii Kenya yetu, hiyo tunaangalia maneno ya sport is gaining popularity.
na masuala ya ubunifu
Ukiangalia maneno ya marathon ambayo tumekuwa nayo kwa miaka mingi, na hata hii michezo ingine watu wanaendelea kutilia mkazo, si kama enzi za zamani, watu wanaendelea kutilia mkazo. Tena ujue kitu kimoja, sisi tuko sasa, tulikuwa tunasema sisi ni raia wa Kenya. Sasa sisi wale tunatayarisha ni raia wa kitaifa,
wa ulimwengu. Na
wa ulimwengu. Anaweza enda kila mahali, kama vile ndugu yangu Choba anasema China inagojea wanafunzi, Germany inagojea watu kutoka vyuo vyetu hapa Kenya waende wakafanye kazi huko, kwa sababu ukiangalia kama Europa saa hii population yake inaendelea kwenda chini. Wafanyikazi watatoka wapi? Watatoka hapa. Na ndiposa tunastahili tujipange vizuri. Hivyo unasema tukiletewa hao wanafunzi tukue tumejitayarisha vilivyo, ndio tuwatayarishe tukijua hatuwatayarishi kwa sababu ya hapa Kenya. Soko yetu ni dogo, hakuna kazi ambayo tuna kila wakati zile kazi tunategemea hapa Kenya zinaendelea kuwa dogo, lakini huko nje kazi zinaendelea kuwa nyingi. Kwa hivyo tutayarishe wanafunzi tukijua si wafanyikazi wa hapa, Na kwa hivyo ukiangalia hii mtaala mpya, kuna mambo nyingi zilikuwa zinatiliwa mkazo. Wafanyikazi, wanafunzi wajue kufanya kazi na wengine. Wanafunzi waelewe hii maneno ya dijitali. Wanafunzi waelewe hii ubunifu. Na wakielewa hii maneno, hii ndio masomo ambayo iko katika nchi zingine. Kwa hivyo hatutayarishi wanafunzi wa Kenya, tunatayarisha wanafunzi ambao watafanya kazi huko ulimwengu kote. Na tukielewa hivyo kama vyuo vikuu ama hata vyuo kama TVET, kwa sababu TVET sasa ziko nyingi na TVET ndizo zinatayarisha wanafunzi hao Choba anasema plumbers technicians. Tukielewa hivi, kila mtu na atayarishwe kuelewa, si Kenya tunatayarishia wafanyikazi, tunatayarisha wafanyikazi wa ulimwengu mzima. Tutakuwa tayari. Hao wanafunzi wakikuja, tutakuwa tayari kwa sababu tutakuwa tunajua sasa sio lazima tutayarishe wanafunzi ndio waende wakafanye kazi hapa na pale hapa nchini mwetu. Asante.
Najua tunazungumzia changamoto ambazo zinatokea katika masomo ya chini kidogo, lakini utatueleza pia changamoto gani mnakumbana nazo kila kukicha katika vyuo vikuu, ni masuala ya teknolojia na kadhalika, katika kuwaandaa wanafunzi waingie katika soko moja kwa moja, kwa sababu hapa nchini kwa sasa hivi tunazungumzia zaidi ya vijana pengine 600,000 kila mwaka ambao wanatokea vyuo vikuu halafu hawana kazi. Inabidi wangojee wakati ule serikali inatangaza kwamba kuna watu wanapelekwa Qatar, wanapelekwa wapi, ndio wanakwenda kazini. Hawa ambao wametoka chuo kikuu, kipi ambacho kimewashinda kuweza kuingia katika soko la ajira? Nataka uje utufahamishe hayo. Mtazamaji, tunaendelea kuzungumzia masuala ya elimu ya juu, kisunzi cha elimu ya juu. Pia tutakuwa tunazungumzia ufadhili katika vyuo vikuu na kwa nini ni changamoto kwa baadhi ya wanafunzi. Usiondoke hapo ulipo, bado ninaye Daktari Kimani Gichuhi kutoka Chuo Kikuu cha Nazarene. Vile vile tunaye Mwalimu Tomkin Barasa na tunaye Bwana Martin Chomba, mtaalam masuala ya kiuchumi na biashara. Tunarejea hivi punde.